Tumetoa nafasi ya maulizo sawaan mabniyun ani dars, sawa yao yamejengeka na ili darasa au maulizo yako kinyume na darsa. Mada yoyote ambayo mtu anajisikia kuuliza aulize. Tafadhali ya akhi.
Maswali mawili Sheikh, yako ndani ya mada.
Naam. Naam.
Swali langu la kwanza, Allah kuhifadhi jalie uone uzidi kutudarasisha.
Amin sote. Amin sote.
Swali langu la kwanza lenye ambalo nitauliza ni kuhusiana na kinyume na ile ambayo mfano mimi nimefika na ni mfano ule ambaye ataswalia katika msikiti wa Madina kwa kuchelewa na ule ambaye ataswali katika misikiti mingine kwa jamaa, ujira
Naam. Yule atakayesalia msikiti wa Madina amechelewa. Kweli anaweza kasalia mtu msikiti wa Madina, lakini akaingia ameshasali, watu waishatoka msikitini, akakimsala kivyake akasali, lakini amesalia msikiti wa Madina. Na mwingine kasali msikiti wa kawaida, msikiti wetu kawai jamaa. Kati yao wawili ni nani ndio mwenye ujira mkubwa? Mwenye ujira mkubwa ni yule aliwahi jamaa, kwa sababu sala ya mwanamume ni jamaa. Yule aliyesali msikiti wa kawaida jamaa ndiye kuna ujira mkubwa. Wallahu a'la wa a'lam. Tayib.
Assalamu
Naam.
au utamkuta la mwisho.
Naam.
alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah wahifadhi mashehe wetu na nawapeni subra iliyokuwa nzuri.
Amin. Amin.
Nilikuwa nauliza mimi kuhusu ngamia hapa hapa hivi mpaka hivi nachanganyikiwa. Ngamia kwa nini ilitoka katika chembe chembe ya moto
Ngamia imeumbwa ndani ya moto kama gisa alivyoumba shaitani.
kama shetani? Alafu hapa hikma gani tuambie tuitumikishe kuila? Ni hikma gani Mtume amefanya sisi sasa Mungu akatuhalalishia tuile na imetoka katika chembe chembe jinsi alivyoumbwa?
Naam. La adri, sijui. Anauliza ngamia imeumbwa ndani ya moto, si ndio? Na shaitani aliumbwa ndani ya moto, na Mtume akatwambia mkila nyama ya ngamia mtawadhi. Kwa nini hichi kiumbe ambacho kiliumbwa ndani ya moto kama shaitani Uislamu ukatuhalalishia tukile? Yeye kiupande wake anaona ilikuwa tu ngamia na yenyewe haramu. Kwa nini sasa Mungu alihalalisha? Sijui. Ulizo lingine. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nilikuwa naulizia kuhusu kina mama mtu akisalia nyumbani.
Naam Sheikh.
Je, inasiki kuona kwa kusali pako hatua adhana?
Mwanamama akisalia nyumbani, je, ni wajibu kwake kutoa dhana? Hayo ni masala ambayo yako na ikhtilafu baina ya ulama. Pako baadhi ya ulama wanasema endapo mwanamama atasalia nyumbani kama ni sala ya faradhi, ajitahidi atoe adhana, lakini asipandishi sauti yake. Maana tu atoe adhana kwa wastani, kama ni sala ya faradhi na yeye atoe adhana, lakini kwa wanawake wenzake, lakini kwa wanaume asitoe. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili likasema hapana, madama amesikia ile adhana ya msikitini, ile adhana inamtosheleza yeye tu akimsala na asali sala yake ya faradhi. Wallahu a'la wa a'lam. Maana ni masala ya kuna ikhtilaf kati ya wana wa ilmu. Naam Sheikh.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ya Ustaz, mimi na maswali matatu.
Naam.
Kwanza mimi nina kidonda swali. Sasa hapa nishaanguka kazi kwa sababu na shtuka. Hapo nafanya tena kutawaza tena.
Hapo lazima utatawadha, kwa sababu katika mambo ambayo yanatengua uzu wa mtu ni mtu kuondokewa na akili. Pale unapokuwa umeanguka, akili zinakuwa zimeondoka, na akili inapoondoka tu lazima utawadhe tena, uzu wako unakuwa haupo, ukatawadha afu ndio je usali. La mwisho,
Na mwisho, wakati Mtume alikuwa akingojea hivi swala ya alfajiri, alikuwa akilala hivi.
Ulimuonaga?
Sio anasema
Unaona simeti na kule unapokwenda
safari ni.
unaona kama safari ni ndefu, utasali hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ndo anatazama, anaona nia yako. Naam.
Na nilikuwa nauliza swali. Swali langu la kwanza ni kuhusu mtu amechelewa sana, lakini yuko nyumbani anasikia Tayari wanatoa salamu na mwanaume anatakiwa sali msikitini, lakini msikitini yenyewe sala ya jamaa.
Naam. Wanatoa salamu msikitini. Maksudio ni jamaa.
Sasa tayari nasikia salamu imetolewa, kwa hiyo kule unani wa kusalia msikitini nyumbani.
Anafaa anasalia nyumbani. Si jamaa imeshaisha.
Swali la pili ni kwamba je, Ibilisi peke yake hapo mwanzo alikuwa sio Ibilisi?
Anasalia nyumbani Sheikh.
Hapo mwanzo wakati kwa ameumbwa alikuwa ni Ibilisi au aliitwa Ibilisi?
Alikuwa Ibilisi, fasajada almalaika illa Ibilisi. Sasa Mungu alimwambia alikuwa ni Ibilisi anaishi na malaika. Mungu alipotoa amri wamsujudie Adamu wakasujudu isipokuwa yeye Ibilisi. Mungu alimuita hivyo hivyo Ibilisi isipokuwa Ibilisi. Lakini akafika anatubainishia huyu Ibilisi huyu kana minal jinn, alikuwa ni miongoni mwa majini, alikuwa miongoni mwa malaika. Maana yake ni jini lililokuwa linaishi na malaika mbinguni. Naam, ulizo lingine. Ikienea na nusu tunasali, panabaki dakika 3. Naam.
Ni swali langu, kuna wakati mimi nakuwa na swala janaba, alafu niko na nguo nyingine safi kabisa.
Naam. Naam.
Sasa hii ya janaba nikajikuta nimeweka zile nguo zingine zingali safi.
Janaba gani kwanza?
Naam,
Janaba gani? Janaba ya kawaida tu. Almaniyu wala kaifa? Almaniyu.
naam.
Hamna tatizo. Hata ile ile nguo.
Alafu baada ya sala ikafuatia, nataka niende kusali, lakini ile nguo iko na zile nguo ambazo ni safi, sikumbuki sasa ni nguo.
Hata ile ile nguo, ile ile nguo ya janaba unaweza ukaja nayo hapa ukasali, kwa sababu mani hayaondoi udhu. Mani hayatoi udhu wa nguo. Manake mtu mani anaweza karukia kwenye nguo yake, na tulisoma katika hadithi za mwanzo, labda mtakuwa mmesahau tu, ile nguo unakuja unasali nayo na sala yako ipo. Naam Sheikh. Naam Sheikh wangu, fadhali. Minan nisa. Naam. Ndio. Hiyo ma ambayo iko imekuja katika aya, suala la kilugha, Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Hiyo ma ni ma gani? Kwanza inakusudia nini? Katika zile anwai za ma, sijui kama wewe nimekusomesha lugha mstari wa pili au wa tatu. Katika zile aina za ma, pako ma ambayo inakusudiwa alladhi, na ndo ambayo imekuja hapa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i alladhi. Hiyo ma ni ile nakusudia hapo ni alladhi. Wala sio ile ya kusema eti man ni ya vitu vyenye akili na ma sio ya vitu vyenye ya vyenye akili. Wewe uko unachanganya mambo mawili, ma al-istifhamia na ma al-mausula, ndio uko unazichanga hapo, ni vitu viwili tofauti, unaenda unachanga kwenye aya moja. Pako ma al-istifhamia ni ile ma ya kuuliza, na pana ile ma al-mausula ndio ilikuja katika makusudio ya hiyo aya. Ulizo lingine, wallahu a'la wa a'lam. Nam. Alfarqu baina an-nafs war-ruh, baina an-nafsi war-ruh, wallahu a'lam. Ni nini tofauti baina ya nafsi na roho? Allah ndiye anajua zaidi. Nimesoma zamani lakini sijaipatia dalili. Wanatuambia kwamba nafsi ni hichi kinyama nyama ambacho kinakuwaga umu, ndo nafsi. Ama roho ni ule muvuma wa gisi kinaenda kinagonga gonga, ile ndo roho. Ulishaona? Na ndio maana Mtume Allah alisema wayasalunaka ani ruh quli ruhu min amri rabbi, wakikuuliza kuhusu roho ni nini, waambie roho ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anapokufa, anapofariki, ukimkata hichi kinyama kinafsi utakikuta kiko, lakini ule muvuma ule haupo tena. Hiyo ndo roho. Nimesikia hivyo, wallahi Mungu ndo anajua zaidi. Roho anayejua ni Allah tabarak wa taala peke yake.
Hapo mtu
Wewe ushauliza sana Sheikh. Ulizo la mwisho malizia na
Farqu baina al-khawf wal khashya.
alfarq baina alkhawf wal khashya. Katika tafsiri haraka haraka yote inakuja ni uoga, wallahu aalam, sijui itakutafsiriaje. Alkhashya ni kuogopa, alkhawf ni kuogopa. Huenda labda idha jtama iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama, ma adri. Ulizo la mwisho.
Nilikuwa naulizia hapo hapo kwenye swali la ndugu yetu nafsi na roho.
Naam.
Sasa tunaambiwa kullu nafsi dha'iqatul maut, yaani mauti inagusa ile nafsi.
Maut.
Sasa na roho ndio ambayo inafisha.
Mwenyezi Mungu anakuwa kuna wakati anatumia neno fulani anakusudia kitu kingine. Anaweza kutumia neno nafsi lakini anakusudia nini?
Arruh. Hiyo sikushtui kullu nafsin dha'iqatul mauti, ukafikiri labda hichi kiapare kiko humu, eh? Mungu anaweza kutumia hili neno lakini anakusudia kitu kingine. Muda wa sala Sheikh Abdullah, siku nyingine inshallah. Tuishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.